Soma inna atainaka 10, usiongeze hata moja, ikiwa unataka kuomba mambo yako sawa sawa. Mujarraba. Kwa nini 10? Wenyewe wanachuoni ukisikia wanafanya mambo Qur'ani wao waliisoma tofauti na tunavyoisoma sisi. Waliisoma na kuifanyia utafiti na kuichunguza na kuona miujiza yake. Sawa? Wamekwambia kwa nini mara 10? Wamesema kuna herufi moja mle imekaririka sana kuliko zingine, nayo ni nini? Alifu imekuja mara 10. Imekuja mara 10. Lakini sura hii mwanzo mwisho kikomo chake ni re. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Re kwa idadi na hesabu ya abjad ni 10. Alafu mnanichezea chezea.
Salu ala nabi.
Re ni ngapi katika al-abjad hawaz huti? Re ni 10. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. 10. Alifu imekuja mara ngapi? 10. Na re maana yake namba ngapi? 10. Lakini isitoshe, inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar, imetajwa an-nahru, kuchinja. Kuchinja ni mwezi mfungo tatu, mwezi ngapi? 10. Kaa hapo hapo. Hii sawa. Hivyo ndio vitu vinaitwa mujarraba, mzee Mursalina, na uwezi kuvipata kwa kujidai mjeuri jeuri kwamba mimi najua sana. Watu wanatizama adabu yako, wanatizama ikhlasi yako, wanatizama mpaka vipi utakuwa mbele za watu. Huna kiburi. Mwanaitu, chukua hichi kitu, nenda katumie. Miongoni walotumia sana mie. Mimi hapa nasema na kugaweni nyie. Semeni tumepokea. Nenda kasome hiyo katika mambo yako. Narudia tena, inafanya wepesi nini? Riziki. Wamejaribu wenzenu, hawakuwa wabishi na mambo yao yakenda, wakaonekana mpaka wamekufa, raha mustarehe, wafalme kabisa. Ugali wanakula, pilau wanakula, siku akiamua kula muogo wanakula. Wamesomesha watoto, wamejenga majumba Kariakoo, Magomeni, Makuti, huko wapi, na kazi zao za kawaida tu, seremala. Kazi yake seremala, au anatoka hapa anakwenda Kariakoo anauza maembe tu, lakini ana nyumba Tandale, ana nyumba Kagera, ana nyumba Tandika, ana nyumba. Sio lazima awe na nyumba Oysterbay, kwa sababu huo tena utajiri. Nimekwambia nini hiyo hali kundi inna atainaka, nenda kaitumie. Niendelee kutoa vitu. Sasa hapa mleti miongoni mwa vitu vinavyokathirisha sana na kuwepesisha riziki, kutoa sadaka. Kutoa sadaka. Qul rabbi yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdiru lahu wama anfaqtum min shay'in yukhlifuhu inna Allaha, anasema wallahu khairur raziqin. Suratu Saba. Aya iko wazi kabisa, aya iko wazi. Hapo ndo pagumu zaidi pia. Ampendi kutoa, mnapenda kupokea. Jana tumesema Mwenyezi Mungu ukimzoesha anazoea. Ukijizoesha kupokea, Mungu atakuwa chapo hapo mpaka atokee wa kukupa. Lakini ukijizoesha kutoa, Mwenyezi Mungu naye atakupa, ili upate kutoa katika mazoea yako, kwa sababu faqidu shay'i la yu'tihi, asokuwa nacho hatoi. Faqidu shay'i la yu'tihi, asokuwa nacho hatoi. Kwa ili awe atoe lazima afanye Awe nacho. Vipi atapata? Akipata kama hii, mfano chukua Sheikh Rashid, basi mimi hiyo Mungu atanilipa kwa ahadi. Si umenipa? Mungu atakupa na mimi Mwenyezi Mungu atanipa, na yule akitoa Mwenyezi Mungu atampa. Nasema qul rabbi, sema Bwana wangu, yabsutu rizqa liman yashau min ibadihi, Mwenyezi Mungu ndo anaikunjua riziki kwa amtakaye, min ibadihi, kwa waja wake, wayaqdiru lahu, naye ndo anamfanyia iwe finyu. Wallahu khairur raziqin. Umeona imesha wallahu wama anfaqtum min shay'in yukhlifu, wama, hapa ndo mpige mstari, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, na mnachokitoa katika kitu fahuwa, umeona kaileta eh? Fahuwa, yeye Mungu anakirudisha. Fahuwa yukhlifu, utakachokitoa Mungu anasema anakirudisha, na yeye ndiyo mbora wa wenye kutoa riziki. Penda kutoa ili upate, penda kutoa, lakini penda kuzuia ili usipate. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyoipokea Imam Muslim anasema, ma naqasat sadaqatun min mali, ma naqasat sadaqatun min malin, sadaka haipunguzi chochote katika mali, bali kinyume chake inazidisha. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Lakini mambo yanataka imani hayo, Yanataka imani sana.